Simba pale tumeona wamedondoka Rwanda, wamemchukua Onana, huyu ni raia wa Cameroon.
Kabisa, moja kati ya washambuliaji wazuri sana kwenye ligi ya Rwanda. Ukichukua namba na performance yake akiwa na Rayon Sports pale Rwanda, kama ataweza kuja kuzileta hizo numbers akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, Simba watakuwa wamelamba dume. Alikuwa moja kati ya wachezaji bora wa msimu uliopita, ameshinda tuzo ya MVP, amefunga mabao 16 ya ligi, pasi 5 ambazo zimezalisha mabao. Kumpata mchezaji ambaye anaweza akawa na mchango wa magoli kuanzia 20 kwenye ukanda wetu huu kuna shughuli kubwa sana. So kama Onana atakuja kuleta hicho ambacho amekionyesha na Rayon Sports, kwa sababu kuna kumsajili mchezaji mzuri, mchezaji bora kutoka kwenye ligi nyingine kuwa jambo moja, na kuna kumleta kwenye timu yako kwenye ligi nyingine na kuja kuwa mchezaji bora. Kwa huku anakotoka Simba wamepata mchezaji mzuri. Sasa tunasubiri kuona kama kile kilichoonekana kule ana uwezo wa kuja kukiadd ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Onana amekuja na rekodi nzuri ya mabao na alifunga mabao 8 kwenye FA ya huko. 16 ya ligi, 8 assist 10 kwa ujumla. Msimu mzuri sana. Lakini ni Rwanda. Tuna changamoto hapa. Of course hawezi kuwa mchezaji wa kawaida sana. Lakini mimi inanisuta rekodi za baadhi ya wachezaji walikuja kutoka kwenye hizi ligi. Uganda aliyekuja Juma Balinya top scorer, akashindwa kufanya chochote. Baadaye Yanga akamchukua mmoja kati ya wafungaji bora ligi kuu ya Rwanda, Michael Sarpong, akashindwa kufanya chochote. Ukizungumza labda na Etienne Ndayiragije, ukizungumza na Masudi Juma, hao Wanyarwanda wa Burundi wanakuambia kidogo sisi ligi yetu iko juu. Kwa hiyo of course anaweza kukutana na changamoto kama hiyo kwamba kuna kaugumu comparing to Rwanda, comparing to Uganda. Potential iko pale. Lakini kuna watu wanatoka kwenye hizi ligi, kusema kweli wakija hapa wanachemsha kiaina. Wazambia wakija hapa sina shaka wanaingia moja kwa moja sababu competition ambayo iko Zambia ni kubwa, tunaijua. Lakini Wanyarwanda tusubiri na tumuone Onana atafanya nini.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.